Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi, tukiwa tuko kwenye matayarisho ya awali juu ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atufikishe ndani ya mwezi huo tukiwa na afya njema, na tuko na mkarara wetu huu unaoitwa Mabadiu Fiqhi Saumi, mwanzo wa ufahamu wa funga. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na bado tunaendelea na mufsidatu saumi, mambo yenye kuharibu funga ya mtu. Na leo hii tunaondokea kwenye jambo la tatu ambalo likimtokezea mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ajihesabu kwamba yeye saumu yake imeondoka. Na tunasisitiza na kuzinduana kwamba matayarisho ya kuifunga Ramadhani yanatakikana yafanyike mapema. Asisubiri mmoja wetu Ramadhani imefika ndo akawa anatafuta kitabu cha kusoma kinachohusiana na masuali ya saumu, na mwingine anakusudia ndani ya Ramadhani ndo aje asome msafu wote mzima mara moja mbili, wakati ambapo hakuwa na zoezi kabla. Kwa hiyo na sisi tunaanzia mapema na tukiwa tunaondokea namba tatu kwenye ukurasa huo namba 28. Miongoni mwa mambo yenye kuharibu saumu ya mtu na ikawa haipo kabisa kabisa, al-aklu washurbu amdan, kula na kunywa kwa maksudi. Hakusahau mtu, ama pale ambapo kasahau akala akanywa, Mungu atakuwa ndo amemlisha amemnywesha, na saumu yake itakuwa ni sahihi. Na mara tu baada ya kujua kwamba kumbe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi asiendelee kula tena, kilicho mdomoni akiteme, asikutue, alichokipata kishakipata, asije akaongeza chochote kile. Kwa njia ya kusahau, saumu yake itakuwa ni sahihi. Tunalolisema hapa kwamba litaondosha saumu ya mtu moja kwa moja, al-aklu washurbu amdan, kula na kunywa kwa njia ya maksudi. Wa huwa, na hiyo kula au hiyo kunywa, isalu taami, ni kufikisha chakula, au sharabi, au kinywaji, ila almaida, mpaka kwenye sago la chakula, yani kwenye tumbo, an tariqi alfami, kwa njia ya kinywa. Wa huwa, na hiyo kula hiyo au hiyo kunywa, yote kwa pamoja, isalu taami ni kufikisha chakula, au sharabi, au kinywaji, ila almaida, mpaka kwenye tumbo, yani kikafika mahali ambako hakiwezi kurejea tena. An tariqi alfami, kwa njia ya kinywa, kwamba alikula hasa kupitia kinywa.
au akanywa kupitia kinywa. Lakini anaweza mtu kunywa na kula na bila ya kutumia kinywa. Lakini wakadhalika, na vile vile, lau adkhala, lau aliingiza mtu ila maiddatihi, kwenye tumbo lake, shay'an, kitu chochote kile, min manfadhin maftuhin, katika tundu yenye kufunguka, kal anfi, kama pua, kaingiza kitu kikafika ndani, pengine mgonjwa kaingizwa mpira hadi ndani, wal udhuni, na kwenye sikio. Ingawa kuingiza kitu kwenye sikio na saumu ikaondoka ni swali lenye ikhtilafu. Wengi wamesema kwamba sikio halina tundu inayopelekea kitu ndani, lakini ukirudi kwenye madhehebi hasa ya Imam Shafi'i, wao wanasema kuingiza kitu kwenye sikio hufungua mtu kama kitafika ndani, kwa sababu wengine wanaamini kwamba sikio lina tundu inayopelekea kauki. Kuna siku yatatoka yakiwa yanaunguza, kuonyesha kwamba hayakupata sehemu ya kuenda, na sio rahisi mtu kumkutia mgonjwa kwamba ndo analishwa kwa kusaidiwa chakula ima maji kupitia sikio. Lakini ndio ishasemwa hayo. Walkubuli, na mbeleni, akaingiza kitu kwa uchi wake wa mbele, wa duburi, na nyuma, pengine kaingiza dawa, kaingizwa mpira kwa ajili ya matayarisho ya operation, akaingizwa sehemu ya nyuma. Basi vile vile kama amefunga mtu huyu, funga yake itakuwa imeondoka. Kwa hiyo isije ikazingatiwa kwamba kutia kitu kwenye mdomo tu, chakula au maji, ndo anafungua. Vile vile inazingatiwa saumu yake itakuwa imeondoka kama anayo, atakapoingiza kitu hadi tumboni mwake kikaenda ndani kupitia tundu yenye kufunguka, kimepita kwa puani. Tumefahamiana eh? Kimepita kwa puani au kimepita kwa mdomoni au kwa sehemu za siri, iwe mbele iwe ni nyuma, basi huyu mtu saumu yake itaondoka. Tumefahamiana eh? Jambo la nne ambalo huiondosha saumu ya mtu, huiharibu ikawa haipo kabisa kabisa, ataqayu amdan, kujitapisha kwa njia ya maksudi. Kuna kutapika na kujitapisha. Ataqayu amdan, kujitapisha kwa maksudi. Wa huwa, na hiyo inayozingatiwa kujitapisha kwa maksudi, daf'u ma fil maida, ni kutoa kile kilicho tumboni huko, minataami, katika chakula, au sharabi, au kinywaji, an tariqi lfami, kwa njia ya kinywa. Akajitia kidole, akajiingiza ubao wa kuku au chochote kile mpaka akatapika. Tumefahamiana eh? Kwa vile ni kwa njia ya maksudi, basi saumu yake itaondoka. Tumefahamiana eh? Hata kama iwe ushauri huo ni ushauri wa daktari, pengine kala sumu, lakini wakati kajitapisha, basi saumu yake itakuwa imeondoka, kwa sababu itakuwa limefanywa hilo kwa makusudio, ingawa kwa njia ya dharura, lakini ndo kwa makusudio. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man dharaahu alqai'u, mtu atakaye mughilibu yeye matapishi akatapika, yamemughilibu. Tumefahamiana eh? Falaisa alaihi qada'un, hana huyo kulipa, katapika kimaradhi tu, na hakuna kitu kilichorejea ndani, kwa sababu kikirejea ndani katika chakula, hata iwe katapika bila kukusudia, lakini kuna kitu kimerudi ndani kameza, basi saumu itaondoka. Lakini tunayemzungumza hapa, man dharaahu alqai'u, mtu atakaye mughilibu yeye matapishi, falaisa alaihi qada'un, hana yeye kulipa, hana kulipa funga, labda kiwe kitu kimerejea ndani kikaingia. Waman istaqaa amdan, na yule atakayejitapisha kwa maksudi, falyaqli, alipe funga yake. Tumefahamiana eh?
Waman istaqaa, na yule mwenye kujitapisha amdan, kwa maksudi, falyaqdi, alipe saumu yake. Tunaendelea na sehemu ya pili ya mambo yenye kuharibu funga. Baada ya kuanza sehemu ya kwanza, tukaona yenye kuharibu funga moja kwa moja, kwanza ni kuingilia. Tukaliona la pili, inzalu almanii, kuyatoa manii kwa njia yoyote ile, mtu saumu yake huondoka kabisa. Na la tatu tumeona ndilo hilo, kula na kunywa kwa maksudi. Na la nne tunaliona ndilo hili kwamba kujitapisha kwa maksudi. Ama pale matapishi yamemghilibu lakini hayakurejea ndani, basi ataskutua tu na saumu yake itakuwa ipo. Lakini baada ya kuwa anatapika na huko anameza, tumefahamiana ya kutoka nje yakarudi ndani, saumu itaondoka, hata kuja kulipa. Jambo la tano ambalo humfungulisha mtu na saumu yake ikawa haipo kabisa kabisa, ma kana bimaana al-akli, ni kile kilichokuwa kiko kwenye maana ya kula. Ni kile kilichokuwa kiko maana ya nini? Ya kula, washurubi, na kunywa. Kinazingatiwa kwa kitu hiki, itakuwa kala huyu au atakuwa kanywa huyu. Kama nini? Kal ibratil mughadhia, kama sindano ile ya chakula. Kuna mgonjwa, kuna wakati hali kitu huingizwa maji yule, tumefahamiana eh? Licha ya kulishwa kwa puani au kwa mdomoni, yale maji yale yako katika aina za drip zile, yako mengine yanamfanya mgonjwa ajihisi kala, na ndio utaona baada ya kuingizwa anafumbua macho, anasema. Makana bimaana al-akli, ni kile kilichokuwa kiko kwenye maana ya kula, wa shurbi, na kunywa. Kalibrati almughadhia, kama sindano ile ya chakula, allati yustaghna biha almaridhu, ambayo hutoshelezwa hiyo mgonjwa, anil akili, kutokana na kula. Tumefahamiana eh? Anapigwa drip lakini inamsaidia. Kalibrati almughadhiya, kama sindano ile ya chakula, allati, ambayo yustaghna biha almaridhu, hutoshelezwa kwa hiyo mgonjwa, ani taami washarabi, kutokana na kula na kunywa, atakuwa kama kala mgonjwa wenu na kama kanywa. Liannaha bimanzilati alakli washurbi, kwani hakika sindano hiyo iko kwenye nafasi ya kula na nini na kunywa. Hata hizi dripu za maji hizi zinafungulisha, kwa sababu akisha kuingizwa yule mgonjwa, si mara nyingine kama tatizo lake ni maji, si anapata nafasi, ni sawasawa na kutiwa damu. Kwa hiyo kuingizwa damu, kuingiza drip aina yoyote ile kwenye mwili wa mfungaji, muda wa kuwa amefunga, saumu yake inaondoka, kwa sababu mambo hayo yatakuwa yamekaimu nafasi ya kula na nini na kunywa. Tuko pamoja hapo eh? Haya basi tukaguane. Wa amma alibratu allati, ama sindano ambayo la yustaadhu biha, haifanywi badala hiyo, anil akli, ya kula, wa shurbi, na kunywa. Wa amma alibratu allati, ama sindano ambayo la yustaadhu biha, haifanywi badala hiyo, anil akli, ya kula, wa shurbi, na kunywa, walakinaha, lakini hiyo lilmualaja, ni kwa ajili ya tiba tu, fala yufatiru, haifungulishi. Shindano ya bega, ya tako, ya kucheki damu, ya kucheki sukari, tumefahamiana eh? Ehe, hiyo hainini. Ama ile ya kutoa damu ile inafungulisha ile, tumefahamiana eh? Ile inafungulisha ya kutoa damu. Kuna kutoa damu na kucheki. Kucheki ile ya sukari au maradhi sijui homa ya ini au nini chap, ile haifungulishi. Ni sawasawa na shindano ya tako, ya ganzi, kama yale maji machungu unapongoa jino hayatakwenda ndani na damu ukawa unatema, basi saumu yako haiondoki. Sindano ya tako, ya bega, ya sijui ya mgongo, tumefahamiana eh?
Ambayo haitumii kwenye mishipa ile ya damu na ya maji, hizi hazifunguzi. Lakini pamoja na hivyo, wal ahwatu, na kuondosha shaka, basi an yakuna al-ibru bil-laili, iwe ile sindano wakati gani? Wa usiku. Pamoja na hivyo, kwa kutoa shaka, kama itawezekana kustahimili, basi sindano uchomwe usiku. Kwa hiyo kwa darasa letu hili, kipindi namba 2, darasa namba 2 juu ya mambo yenye kuharibu funga, tutaishia hapa. Fuatana na sisi ili tuje tuone kwenye darasa namba 3 ni yepi yatakuwa vile vile yataiondosha funga ya mtu na kuiharibu kabisa kabisa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.